Yes, it's been a long time sijazungumza na watu wangu wa interview. So here I am guys, I'm back. Tuangalie miongoni mwa vitu vya muhimu sana kwenye interview leo. Na hapa tunaangalia namna ya kujibu maswali, yani unajibu vipi swali la interview katika namna ambayo yule interviewer atakuona kwamba wewe uko vizuri na unafaa kwenye hiyo role. So labda interviewers wanataka kujua uwezo wako wa kuhandle pressure, wanakuuliza swali la deadline. Labda kwa mfano wanakuuliza sasa, deadline ni kesho au leo jioni, na mpaka leo asubuhi hujamaliza kazi, utachukua hatua gani? Unafanya nini hapa? Sawa sawa. Kitu cha kuzingatia ni kwamba unapojibu maswali ya interview inabidi ujibu kwenye wakati uliopita, usijibu kwenye wakati ujao, hata kama swali limeulizwa kwenye wakati ujao au uliopo. So usije tena ukasema nitachukua hatua hii, nita zisiwepo. So swali kama hilo kwa mfano inabidi ulijibu kwenye wakati uliopita, inabidi urelate na situation kama hiyo ya deadline huko nyuma ilitokeaje na ulifanyaje, ulichukua hatua gani. Hapa sasa ndio natumia ile tekniki yetu ile ya kujibia maswali ambayo inaitwa STAR. STAR, S ya kwanza ina stand for situation. Kwanza kabisa inabidi uelezee situation ya deadline ikoje, iko namna gani, unaelezea situation ya hiyo deadline. Alafu cha pili unaelezea task, sawa sawa, kazi ambayo inabidi ifanyike kwenye hiyo deadline. Alafu ya tatu unaelezea actions ambayo ulichukua kwenye situation kama hiyo, ulichukua hatua gani kuhakikisha kwamba unakwenda sawa na hiyo deadline, sawa sawa. Alafu ya nne ni result, matokeo yake yalikuwaje? Je, ulikwenda sawa na deadline au labda kazi iliharibika au ilikuwaje? Inabidi uelezee hapo. So STAR technique ni technique nzuri ya kujibia maswali ya interview. Kama ambavyo nimesema, situation, unaelezea situation, alafu unaelezea task, alafu unaelezea action, alafu unaelezea result ya action zako ambazo umezichukua. Anza kutumia STAR technique katika interview zako leo ili uweze kufaulu interview nyingi zaidi. Lakini pia kama una swali la interview andika hapo chini kwenye comment section, mimi nitalijibu kadri niwezavyo. Naitwa Mtumba, karibu.